Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana pia kuposti hii video ya Zailisa pamoja na dada yake Dulla Makabila. Zailisa pamoja na dada yake Dulla Makabila. Juma Lokole bwana ameiposti hii video na kusema kaenda kwa dada yake Dulla Makabila, mbona kashuka na uba jamani? Gari kapeleka wapi kwani? Juma Lokole anaulizia ile gari ambayo Nissan aliyonunuliwa na Haji Manara. So Juma Lokole anauliza kwani kapeleka wapi jamani? Huyu akaja akasema kama kampokonya gari atakuwa ni mshamba sana. Yeye arudishe utamu na yeye pia arudishe utamu aliyokuwa anajipakulia. Huyu akaja akasema kwamba tumsindikize kufata gari yetu nini? Huyu akasema kwamba karudi kwenye mipedo, anasema kumbe kweli bwana. Huyu akaja akasema kwamba halafu mbona kavaa tena vipedo? Huyu akasema kwamba anasemaje, nimeona kipedo. Akasema kwamba ila Juma bwana, siku kifa kuna kazi ya kukuziba mdomo. Huyu akaja akasema pia kwamba haya ndo mambo ninayowataka mimi. Huyu akaja akasema kichwa kikubwa kukosa akili ni mzigo kwa shingo. By the way amerudia comment huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba Haji Manara ana haki ya kumchana kwamba alikwenda na vipedo kwake. Du. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba Dulla Makabila ajiandae kuweka mzigo ndani, chombo imerudi kwa hewa. Huyu akaja akasema haya ndo mambo ni atakayo mimi. Kwa sababu kwamba Juma halafu kashaanza kuchoka, siku mbili tu tayari ana muonekano wa buza. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kampokonya gari na shepu, mbona leo shepu haipo? Huyu akaja akasema pia kwamba leo nimekuwa wa kwanza. Kwa sababu kwamba kwa hiyo karudi kwenye vipodo akaanza kuvaa na cha pink. Huyu akaja akasema pia kwamba karudi kwenye vipedo vyake. Huyu akasema kwamba hii itakuwa ni kabla ya kwenda kwenye kitambulisho cha NIDA. Huyu akasema kwamba mbona tayari kasha parama, lakini sio kwa ubaya.